Ya watakatifu wengi yasijibiwe. Sababu ya kwanza ambayo inaweza kufanya maombi yako yasipate majibu mbele za Bwana ni mahusiano yako na Mungu. Moja ya sababu ambazo zinaweza kufanya maombi yako yasijibiwe, maombi yako yasipate majibu ni mahusiano yako na Mungu pamoja na wanadamu. Tunaposema mahusiano yako na Mungu, maana yake wewe unampenda Mungu zaidi kuliko kitu kingine chochote.
Yes.
Maana yake wewe unadumu kwa Mungu kuliko kitu kingine chochote. Maana yake kabla hujatoka nyumbani kwenda popote, unamtanguliza Mungu asubuhi. Kabla hujafanya chochote, Mungu kwanza. Kabla hujafanya chochote kwenye maisha yako, unamweka Mungu mbele. Hayo ni mahusiano yako na Mungu. Unapoishi maisha ya namna hiyo ya kumtanguliza Mungu mbele, lazima maombi yako yoyote unayoomba yapate majibu kwa jina la Yesu. Kwa hiyo mahusiano yako wewe na Mungu yatalazimisha maombi unayoyaomba yapate majibu kwa jina la Yesu.
Yes.
Kikawaida, kabla hujashuka kitandani, unatakiwa ufanye maombi ya kumtanguliza Mungu mbele, ndio unashuka unaendelea na mambo yako.
Yes.
Sasa Wakristo wengi hawana mahusiano mazuri na Mungu, wameacha kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Maombi yako ukiona yamejibiwa, maana yake ni Mungu ametaka yajibiwe. Ukiona maombi yako yamejibiwa, maana yake ile ni zawadi kutoka kwa Mungu. Saa ile mbingu zimekukumbuka. Kwa hiyo kinacholazimisha maombi yako yapate majibu haraka, maombi yako yaweze kujibiwa, ni mahusiano yako na Mungu aliyekuumba. Kuna watu ambao wana mahusiano mabaya na Mungu aliyefanyaje, aliyewaumba, na wana mahusiano mabaya na wanadamu. Mahusiano ya wanadamu na mahusiano ya kimungu ndio yanayolazimisha upate majibu ya kile unachokiomba. Mahusiano yako wewe na Mungu ndio yanayolazimisha upate majibu ya kile unachokiomba, ndio yanayolazimisha upate mume bora, upate watoto, uzae, ufunguliwe, uende uendeshe biashara, nyota yako ing'ae. Mahusiano yako wewe na nani? Na Mungu. Mahusiano yako wewe na Mungu ndio yanayolazimisha wachawi wasikuone kwa jina la Yesu, wala majini wasikuone kwa damu ya Yesu, wala shetani asikuone kwa damu ya Yesu. Sasa watu wameacha mahusiano mazuri na Mungu wao ambaye Mungu ndiye aliyewaumba. Nina uhakika kabisa wote tumefika ibada leo ni kwa sababu mganga hana nguvu juu yako, ndio maana uko kanisani. Kwa sababu wachawi hawana nguvu, ndio maana uko kanisani. Yaani imefika mahali unasema waganga si lolote, si chochote, ila kanisani namfuata Mungu aliyeniumba. Kwa hiyo ukishakuwa na mahusiano mazuri na Mungu na wanadamu pia, umepata mpenyo wa majibu yako kwa jina la Yesu. Kitabu cha Mathayo 22 kuanzia mstari wa 35 mpaka wa 39. Neno la Mungu linasema, mmoja wao mwanasheria akamuuliza kimjaribu, "Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu?" Mstari wa 37 akamwambia, "Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote." Hebu tusome kwa sauti wote, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako. Hiyo ndiyo amri ya kwanza. Mtangulize Mungu katika kila hatua unayoifanya. Watu wa ibada leo natamani tuanze upya siku ya leo. Mwezi wa 8 mtangulize Mungu. Mwezi wa 9 mtangulize Mungu. Mwezi wa 10 mtangulize Mungu. Wa 11 mtangulize Mungu. Wa 12 mtangulize Mungu. Utashangaa umefunga mwaka na kiwanja. Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako. Asubuhi kabla hujafanya chochote, sema Mungu nitangulie katika kila hatua. Utamwona Mungu kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Hivi naongea na mtu hapa? Naongea na mtu hapa? Haleluya.
Amina.
Nimetangulia kusema Mungu anaithamini imani, shetani anaiogopa Shetani anaogopa mtu mwenye imani.
imani.
Kwanza anamuogopa. Hata kama una kazi, endelea kumngoja Bwana. Saa ya Bwana kukutendea imefika. Imani yako isiyumbishwe kwa sababu ya wakati unaopitia mgumu.
Amina.
Hakikisha imani yako inayumbisha wakati mgumu unaopitia.
Amina, amina.
Inua mikono yako juu.